Hapana, ukiniambia kwamba hakushirikishwa utakuwa unadanganya. Anajua kila kitu, ila kuna ujumbe alikuwa anataka ufikishe. Yaani ile comment ya Mo, kuna ujumbe alikuwa anataka afanye nini, aufikishe, ambao nafikiri watu wengi labda wanajizima data au labda wameamua kutokumwelewa, lakini kwa mimi nimemwelewa. Maana yake kubwa anayomaanisha transformation itakamilika lini? Maana yake ni kwamba wakati mchakato wa mabadiliko unaanza kwenye klabu ya Simba Sports Club, sote tunafahamu ya kwamba issue ya kusajili wanachama wapya kwenye klabu ya Simba ilisimamishwa. Nakumbuka vizuri, ilisimamishwa issue ya kusajili wanachama wapya.
Kumbuka.
Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa ule mchakato wa mabadiliko uende ukakamilike. Ukishakamilika mchakato wa mabadiliko, ndio wanachama waanze kusajiliwa upya. Lakini leo mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa maana ya Simba Sports Club na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Murtaza Ali Mangungu pamoja na Crescentius Magori wamekuja kuelezea issue ya kadi za kielektroniki, si ndio? Ni visa eh? Kuhusiana na wanachama. Ina maana soon as possible wanachama wapya wa klabu ya Simba wanaanza kufanya nini? Wanaanza kusajiliwa, kitu ambacho kinakiuka makubaliano ya kabla ya makubaliano yale ambayo walikubaliana kuhusiana na issue ya transformation. Ndio ujumbe ambao alikuwa anaufikisha nani? Mohamed Dewji, ile comment. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba issue ya transformation Simba Sports Club imekufa. Swala la transformation Simba Sports Club lililopo hivi sasa, issue ya mabadiliko ambayo hivi sasa yapo, tukiwa wa kweli kabisa ni kiini macho. Ile bodi ya wakurugenzi ambayo ipo pale Simba Sports Club hivi sasa haipaswi kuendelea kuwepo, kwa sababu inavyoonekana issue ya mabadiliko kwenye klabu ya Simba imekwama, na kama imekwama inabidi ianze upya,
Na mwekezaji ni yule ama mwingine?
na ndio serikali inataka wawekezaji zaidi ya wangapi? Ya watatu, kama mnakumbuka vizuri, wawili au watatu, sio kama ilivyokuwa kwa Young Africans. Young Africans wao wanapita kwenye makosa ya Simba, na ndio maana unaona kwao pametulia tuli kama maji mtungini, pametulia tuli kwa sababu wanapita kwenye makosa ambayo walishafanya nini, walishafanya Simba. Na kama mnakumbuka, Simba Holding Company ilifutwa na serikali, imebaki Simba Sports Club na Mo Company ndo zimebaki. Kwa hiyo hizi inabidi sasa zianze kufanya mchakato wa mabadiliko na mali zote za Simba zitakuwa chini ya Board of Trustee, baraza la wadhamini ya klabu ya Simba Sports Club.
Kabwe, kabla hatujaenda mbali, ametumia njia sahihi Mohamed Dewji kuuliza kuhusu transformation.
Ana
Watu wanasema kuna njia bora zilikuwepo, njia za ndani, lakini sio kuanika haya yanayoendelea ndani nje na kutaka kuzua taharuki kama
shida kubwa ni usaliti. Mo Dewji amesalitiwa
na nani kama.
na wale ambao walimwahidi ya kwamba kuna transformation inaweza kwenda Simba Sports Club akiwa yeye peke yake na ikakamilika. Sasa tujiulize, hao ambao walomsaliti Mo Dewji na walomwahidi ya kwamba atakuwa mwekezaji peke yake Simba Sports Club ni wakina nani? Hao ndio tatizo. Hao walomwahidi Mo Dewji kwamba transformation na uwekezaji wa yeye kuwa peke yake kwenye klabu ya Simba unawezekana ni wakina nani? Kwa hiyo usahihi ama sio usahihi wa komenti yake unatokana na nini? Unatokana na yeye lengo na madhumuni alilokuwa nalo lilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa Watanzania wajue kinachoendelea, kwamba hadi sasa Simba Sports Club kwanza transformation imekwama, Lakini pili, kuna usaliti, na ndio maana mimi niliwahi kusema Simba Sports Club bado inaendeshwa kiujanja ujanja sana, na kibaya zaidi huu mfumo wa mabadiliko uliokuwepo hivi sasa Simba Sports Club ni batili. Bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ambayo inaendesha klabu ya Simba ni batili. Mimi siwafichi, ni bora Simba wawe wa kweli tu, wawe wawazi kwamba bwana, huu mchakato umekwama, tunaanza upya. Simba Sports Club itabaki kama Simba Sports Club, na tajiri akubali ya kwamba walomwahidi kwamba atakuwa ni mwekezaji peke yake kwenye klabu ya Simba wamempiga. Sasa ambacho nachokiona hapa ni kwamba Mo Dewji anahisi kuna usaliti, kaishatoa fedha zake nyingi, anaona kabisa fedha zimeshapotea na kuna uwezekano mkubwa fedha zake zikapotea na asiweze kuzirudisha. Kwa hiyo ameamua kumwaga mboga. Wenyewe walimwaga ugali, yeye kaamua kumwaga nini? Kumwaga mboga. Watanzania waelewe kwamba issue ya mabadiliko kwenye klabu ya Simba imekwama.
Usiende mbali kwanza, Kabwe, twende taratibu. Hivi juzi walitokea baadhi ya wanachama na kusema kwamba Mo Dewji ni kama tapeli, janja janja nyingi kwa upande wa Simba. Yale yaliyotokea, huu ni mwendelezo wake na tunaweza kuyaona mengi,
Huu ni mwendelezo wake, lakini sio kwa maana ya Mo Dewji ni tapeli, anataka kuitapeli Simba.
Ila kuna kusalitiana.
Kuna kusalitiana. Kama Mo Dewji ni tapeli, basi nafikiri na viongozi wa Simba pia na wenyewe ni matapeli, kwa sababu walimpokeaje tapeli? Sio vizuri, eh? Walimpokeaje tapeli? Na kwa nini mpaka leo hii hawajaja kuthibitisha labda huo utapeli wa Mo Dewji? Na ndio maana wale mashabiki wa Simba walikuja wakaomba radhi kwa sababu walikosea. Sio vizuri, eh? Ukweli ni kwamba kinachoendelea Simba Sports Club ni usaliti. Kuna watu waliahidiana, bwana wewe Mo Dewji ukija Simba Sports Club, kwa sababu kama unakumbuka jana imetembea clip ya Mohamed Dewji miaka 10 iliyopita akiwaza kuitransform Simba kutoka walipokuwa mafichoni huko walipokuwa wanahangaika hawana hili wala lile, kuipeleka kisasa zaidi ili iweze kufanya vizuri. Na hilo Mo Dewji baada ya kuingia Simba Sports Club, kabla tu hajafanya huo uwekezaji na transformation haijakamilika, tunaona mabadiliko Simba. Uongo kweli? Tukiwa kweli, tuone wa kweli jamani, tuone fair. Mimi sitaki kuutetea upande wowote, ila mimi najaribu kuwa fair. Mo Dewji tangia ameingia miaka 10 iliyopita, tangia ameingia Mo Dewji, Simba Sports Club imebadilika. Simba Sports Club ilikuwa ni ya kuishia hatua ya awali, raundi ya pili. Mara ya mwisho kufika hatua kubwa zaidi Simba Sports Club ilikuwa ni 2003 na Mo Dewji akiwepo, ndipo alipokuja na hayo matamanio ya Simba kufanya vizuri. Sasa ainiingia akilini kwamba huyo mtu ambaye alikuwa na matamanio ya kutaka Simba ifanye vizuri, eti leo hii aje aitapeli Simba Sports Club. Ni uongo, ni uongo na tunadanganyana. Sio vizuri. Ambacho ninachokiona mimi, watu wanashindwa kutofautisha kati ya Mo Dewji mfanyabiashara ambaye anakuja kuwekeza Simba Sports Club na Mo Dewji shabiki wa Simba Sports Club. Ndio ambacho watu wanashindwa kufanya nini? Kutofautisha. Mo Dewji haji kuwekeza fedha zake pale kama shabiki wa Simba, anapeleka tu msaada, kama vile anapeleka fedha kwa watoto yatima au kufanya nini au baadhi ya vitu, kupeleka tu fedha. Mo Dewji anakuja pale Simba Sports Club kuwekeza ili apate pia faida. Hawekezi Simba kwa sababu tu ni shabiki. Inaweza ikatokea akatoa fedha kama shabiki kusapoti klabu na kila kitu, anaweza akatoa hizo fedha kila kitu, huo ndio uhalisia. Lakini ukweli ni kwamba ndani ya Mo Dewji shabiki wa Simba kuna mwekezaji ambaye lengo na madhumuni ni kufanya biashara na klabu ya Simba Sports Club. So wapi ambapo watu hawaelewi? Kwa hiyo akiona kama kuna usaliti ndani yake, obviously hawezi kuridhika, lazima atakuja moja kwa moja na kuzungumza ili Watanzania na watu waelewe. Kwa hiyo ana express feelings zake kwa maana ya kwamba bwana, hichi kinachoendelea mimi sikubaliani nacho. Wakati tunaanza kuwekeza Simba walikuja watu wao na wao wakanishawishi, lakini mpaka hivi sasa issue inaonekana imefeli na kuna usaliti ndani yake. Comment ya Mo Dewji inaonyesha usaliti ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na ndiyo inapelekea mpaka Simba Sports Club unaona vurugu haziishi, viongozi kwa viongozi wameshikana uchawi, na hiyo yote ni kwa sababu kila mtu anaiona Simba Sports Club kama fursa. Yaani kila mtu anataka ale kupitia Simba, kila mtu anataka atajirike kupitia Simba, kila mtu anataka anandi ajitengenezee maisha kupitia Simba Sports Club. Lakini uhalisia ni kwamba kuna eneo baadhi ya watu inabidi waondoke, sio lazima wafanikiwe na Simba. Yaani lazima watu wachache wafanikiwe. Yaani wewe Dr. Mohamed Hamisi unataka ufanikiwe na Simba, GB64 anataka afanikiwe kupitia Simba, sijui mabosi wale matajiri wanataka wafanikiwe kupitia Simba, viongozi sijui wanataka wafanikiwe kupitia Simba. Haiwezekani. Wengine wabaki kuwa mashabiki, wengine wabaki kuwa wanachama, wengine wabaki kuwa watendaji wa klabu ya Simba, na wengine wabaki kuwa wawekezaji, maisha mengine yaendelee. Kaka, huu mpira tunawahitaji hao matajiri, watu wakubali wakatae, tunawahitaji hao matajiri. Siku wakiondoka hawa matajiri, trust me, hivi vilabu vitarudi kule vilipotoka, kwa sababu mazingira ya fedha yanayowekwa kwenye hivi vilabu hayana usalama. Kiongozi gani mkubwa au tajiri gani ambaye anaweza kaja kuwekeza pesa zake kirahisi rahisi kwenye hivi vilabu wakati hakuna usalama? So sometimes lazima watu waliangalia hili kwa kina zaidi. Huyu mtu akimpoteza vipi kuhusiana na hao matajiri wengine, wao wanahakikishiwa vipi usalama wao wa fedha? So kuna eneo watu walifikiria ili waache porojo. Jamaa alikuwa anafikisha feelings zake ya kwamba Simba Sports Club kuna usaliti.
Bana, kabla umeongea kwa upana sana hapo, tuzungumzie taarifa ya Kibu Dennis.